Sutulie kwanza basi nimalize tunamaliza naye.
No.
Wacha na simu yangu.
Ah, ngoja kwanza, sutulie ni nini? Aka haya.
Wacha asome, wacha asome, wacha asome.
Sutulie kwanza. Akamwambia ati please imagine hata mimi I'm tired kwa sababu bwanangu akijua kuwa nalalanga na maumbwa juu hata juzi nilisikia ameanza kuhoa kohoa vibaya whereby nashuku ni ule German Shepherd ambaye nililala na yeye ndio ilifanya bwana yangu akaambukizwa.
Aya.
So do hivi, wewe usimwambie chochote, just delete these messages ndio asigundue mambo yoyote. Ndio hiyo simu.
Hebu kuja usome message wangu. Really?
Si hivyo.
Mm.
Yes, it is not like that.
Sasa
Sio vile unafikiria.
Ni aje?
mtakuamini aje?
Si hivyo ni aje?
Si hivyo.
Unamaanisha nini?
Mtakuamini aje? Hmm?
Si hivyo.
Mtakuamini aje? Eh?
Madam, unalala na maumbwa?
Mtakuamini aje? Eh? Mtakuamini aje kama ni hivi?
2 years.
Yes, I was comfortable with the job.
So huku unaangalia hata background ya kwenyu useme like I'm supposed to do away with this shit.
Okay, nilikuwa naangalia, so unajua home kuna shida, hapo kunatakikana pesa. Na nilikuwa naona hiyo like kunatakikana pesa huko ushago, nataka pesa za food.
Pesa ya nini?
Like nataka my siblings, they want to go to school.
So you are first born.
Yes. So tunaona pesa inatakikana huko ushago na naona inanipea pesa. So I was supposed to do that job.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal 254. I do say that if you're not subscribed to my channel, make sure you run to my channel, subscribe, like the video, and share the video so as it will reach so many people as possible. So my people, as you can see, besides me here, najua mtashangaa ni nani ambaye niko naye hapa kando yangu. So ni bibie Job. I met them kwa street pale last week and I decided to call Mrs. Job at least nijue after mimi kupatana nao pale street, mambo ikakuwa hapa na pale wakakosana, so niliamua kuwapigia simu. By that we were supposed to meet the other week but because due of alikuwa busy, hakuwa anapatikana, alikuwa ameenda ushago, so alirudi, so akaniambia like leo tunaweza patana, so I tried my best, akakuja ili tupatane na yeye ndio angalau nisikie hii swala wamefikia wapi. So Mrs. Job, let me take this opportunity to welcome you to my platform.
Thank you.
Two, I'm gonna apologize for what just happened last week, and my intention was not that, but me, I was just doing my work. So the reason why nimepita hapa, I'll just go straight to the point. After hii incident ku happen, umefaulu kupatana na Job?
Hapana.
Kulienda aje? Kwa sababu mimi wakati ambayo mlikuwa mmevurugana pale mkakosana, Job akakasirika kaenda zake, so hajakupigia hata simu wewe mwenyewe kumpigia simu?
Nimempigia achukue.
Like sikatai, maybe ulimkosea, unajua maybe pengine ulikaa chini ukaangalia ukaona like ulikosa, maybe ukaamua ukampigia simu, hujafanya hivyo?
Nilimpigia lakini hakushika simu. Nimejaribu mara mingi lakini hajashika.
So ulikuwa umesema hamkuwa mnaishi pamoja?
Eh, hatuko tunaishi pamoja. Eh.
Sasa kifungu ulipataje?
Nilienda kwake nikapata mlango imefungwa.
Sasa kufungwa wewe ukatoka ukaenda.
Mimi nikatoka nikaenda.
Sasa maybe niulize, kukosana kwako na Job, wewe umeamuaje?
Nimeamua kumove on.
Kiaje na wewe ndio umecheat?
Ah. Si nimeamua tu kumove on. Siwezi kalazimisha, ashaona nimemkosea, hawezi karudi. So nimeamua acha ni move on. Siwezi kambembeleza. Yenye nimembembeleza ni ya kutosha. Siwezi karudia tena. Eh.
Of which whereby ulikuwa na another option by the time ulikuwa na date na Job, you had another option.
No.
Juu ukisema like umeamua ku move on, umempembeleza kutosha, it seems that ulikuwa na another option.
Imebidi kwa sababu nimembembeleza sana, hataki kusikia. Eh.
And maybe nikikuuliza, hii kazi ya kulala na madogi umeianza lini?
Okay. Tuseme nimemaliza 2 years.
2 years.
Yeah.
Ukifanya hii biashara?
Eh. Sikuwa nataka ajue. Like nilikuwa namficha, eh. Because I was earning a lot of money. So sikuwa siache hiyo kazi. Sikuwa niache. Eh.
You are earning a lot of money.
Yeah.
Ilikuwa pesa ngapi in a day maybe ulikuwa ungeweza kupata?
Yeah, unaweza toka na 10,000.
10,000 in a day?
Yeah.
Hiyo unalala na umbwa ngapi?
Yeah. So like watano hivyo. Five of them, yeah.
So what were the benefit? What were the beneficial for this thing?
Okay. Like rent sikuwa nasumbukana kulipa. I was paying in a time. Okay, food sikuwa nakosa. Yeah. Hata pesa zingine nilikuwa natuma ushago. Yeah.
Does your parent know that you are doing this business?
No. Hawajui.
Who introduced you to this business?
My friend. Ni rafiki yangu alinipata, like tulipatana. Niko na stress za kuachana na boyfriend yangu. Ex mwenye sasa ni ex. Nilikuwa ameniacha, so I had stress. Nikapatana na huyu best yangu akaniintroduce. So kwa sababu ya kupressure mimi nikaingia tu kwa hiyo business.
Like alikushow how? Because you know mtu hawezi toka tu from nowhere akwambia like there is a certain business I want us to do, then you just chip in like that.
Okay, alinishow hiyo business ni poa. Mtu ana a lot of money. Hata stress zitaisha. So unajua ni best yangu, lazima nimwamini. Yes. So I trusted her.
How? Because ni kama uliingia box haraka. How did she manage to convince you actually?
I had stress, so hata sikuwa nafikiria about vitu zingine. Like it can lead me to a situation like this. Yeah.
So maybe nikikuuliza, so who pays you this money after doing all of this shit? Nani anawalipa hii do? Ama ni ubeshte yako ndo anakulipa do?
Ni wa manager. Wazungu wengine hapo ndio managers wetu. Yeah. Ndio wanatulipa pesa. Like hata yeye anafanyanga hiyo kazi, ni anatulipanga hiyo pesa sisi wote. Yeah.
So you have said you are earning a 10K per month.
No, like per day unaweza toka na 10K hapo. Yeah.
So maybe if I may ask my sister, don't you think you have ruined your life?
Think so, but itabidi tu. Hiyo ndio ilikuwa business yenye nilikuwa nifanye, kukuwa na kazi nyingine ilikuwa imepatikana.
Kwani hata si hoteli, kuna makazi za hoteli, kuna zile job maybe tuseme maybe mama fua, ungefanya hizo?
Ningefanya, lakini that time sikuwa na akili ya kutafuta kazi kaa hiyo. Sasa beshte yangu alikuja akaniambia hiyo kazi inalipa pesa nyingi. So I can, yaani naweza pata profit kwa hiyo kazi. Yeah.
Okay, let me say sasa ndio umekosana na Job, umekaa naye for one year, now ndio everything has gone. So what do you think? Or what's your solution?
Okay. My solution ni kuachana na hii kazi because itaniharibia tu kabisa. Hata next time nikianza kudate tena naweza patikana tena ikuwe kesi ingine tena nitakuwa na yeye.
Ni sawa, sikatai. But mbona ungeambia Job by the time ilikuwa kwa courtship mkidate, mbona ungemwambia mimi naye hata tukipatana ama tukidate mi there is a certain business nafanya hivi na hivi. What do you see?
I saw it a shame, like nikimwambia atanichukulia nikiwa mwanamke wa low class. Like najiuza ndio nipate pesa. So tunaona kuna mwanaume anaweza penda kudate mtu anajiuza kwa mwanaume mwingine. Yeah.
Na hata wakati ulikuwa unafanya hii biashara haukuwa unaiona kama maybe pengine ingekuja isambaratishe maisha yako maybe?
Sikuwa naona hivyo.
Or ulikuwa umeamua utaifanya for the rest of your life?
Ah, nilikuwa nimeamua hivyo kwa sababu ilikuwa na pesa.
Kwa sababu ilikuwa na nini?
Sababu napata pesa mzuri.
Pesa mzuri.
Yeah.
But hey. Okay, sawa. Let me ask you. Kwa hii miaka moja ambao mmedate, wazazi wa Job walikuwa wanakujua?
Ndio.
Walikuwa wanakujua kama nani?
Like walikuwa wanajua mimi ndo demu yake. Like, yeah.
Just dem ama kuna kitu kingine?
Alikuwa ameintroduce akasema like tutaoana. Like time ilikuwa imefika.
So what will you tell your parents? Wazazi wake wanakujua?
Yeah.
So unaenda kuambia nini?
Yeah, siendi huko. Siwezi kaenda huko.
Kwa nini hutaki kuenda?
Si tushaachana na yeye. Mbona niende huko?
So Eh?
Siwezi kaenda huko, tushaachana na yeye. Yeye ameshaamua hataki kuniongelesha, hataki kusikia stori zangu. So ina haja niende kwa wazazi wake.
So wewe unaona kuna makosa umefanya?
Nimefanya, lakini sasa nitafanya aje? Isipokuwa tu ni kuitikia venye tu situation iko.
So you did it intentionally?
No.
Yeah, juu unajua the way you are talking, it seems like kuna venye uko na courage fulani. It seems that ni kitu ulikuwa nayo ready. Iki happen you are ready to face it. So wewe unaamuaje? Juu sasa ndio hiyo shit so isha happen. Wewe unaamuaje?
Nishaamua ku move on.
So umepata nani?
Bado sijapata.
Hmm?
Bado sijapata.
Na mbona okay, hata okay, I understand stress ukua. Mbona ungetafuta rafiki yako ambaye anaweza kupatia mawaidha ambayo inafaa na uone kama maybe mnaweza saidiana kwa wasiliano ama kwa majadiliano, uone at least kitu inaweza kusaidia than kuingia kwa hii biashara.
Biashara yangu ndo saa I can't trust my friends again. Sasa ndo huyo aliniintroduce kwa hiyo kazi. Like so unajua nilikuwa depressed, so sikuwa najua. Like sasa unaona.
And are you aware that nilisikia like message akisema, were you aware that you infected your man Job ugonjwa ya umbwa?
Yeah.
Mbona ungemwambia if you know kitu ilikuwa inamkula na ulikuwa umenyamaza?
Singeweza kumwambia, nilikuwa naogopa anaweza nigonga. Like anaweza nifukuza.
So unajua hii story yako inashangaza sana, sister yangu. Maybe tuangalie solution kwa sababu umefanya makosa sana, na mi siwezi rudi upande wako ama kurudi upande wa Job. I'm just trying to be neutral to see a solution. So huyu rafiki yako anaitwa nani huyu mwenye alikuintroduce kwa hii kazi?
Anaitwa nani? Angel.
Aitwa Angel.
Yeah, anaitwa Angel.
So yuaishi wapi?
Tunaishi plot moja. Yeah. Tunaishi plot moja na yeye.
So nauliza, at what time do you manage kwenda kufanya hii biz?
Okay. Like after nimetoka kwa huyu, after nilikuwa nimetoka kwa job ndo naenda. Lakini sasa hii unaona tuliachana. Nilikuwa na manage kutoka like natoka saa 1 kwa nyumba naenda kwa job. Yeah. So kutoka huko ni late hours. Kutoka huko late. Like saa 9 huko.
Sasa Job ulikuwa unamwambia uenda wapi?
Si hakuwa anajua, like si hatukuwa tunaishi at the same place.
Maybe si angekuwa anakupigia simu, maybe atakuongea naye. Ulikuwa unamconvince aje ndiye ajue asikusumbue na simu wakati ambapo unafanya shughuli zako?
Nilikuwa namshow like nilikuwa busy, nilikuwa nimelala. Alafu simu nilikuwa nimeweka flight mode. So sikuwa nataka kustressiwa nikiwa nimelala. Yeah.
Hebu can you try to illustrate for me ama kuniexplainia nielewe juu I don't understand hii biashara kulala na dogi. How do you do this thing? Actually, I can't understand a human being with an animal. You know, there is a reason why God alicreate man na akakuja aka create wild. How? Una manage aje? Kwanza nilisikia ni German Shepherd. How?
Like nikujaribu. Like wakati nilikuwa stress mimi hata sasa nilijipata tu nimezoea. Nilipata nimeshazoea kufanya hii biashara, so sikuwa niache.
Ndio nataka nielewe kivipi mlikuwa mnadungwa madawa ndio aki, hebu nielezee nielewe.
Tulikuwa tunadungwa madawa na tunaweka zingine kwa drinks. Yeah.
Unadungwa dawa ndio unawekewa kwa drinks.
Yeah.
Alafu?
Sasa unajipata ujielewi, like utastukia tu after unajua ilikuwa like for a moment, for a time, for a period of time, inakuwa imekuwa for a period of time, unajipata tu umestukia ukiwa hapo.
Sasa nauliza, Na ati?
After
Nauliza aje? Sasa ni wewe ndio ulikuwa unafanya umbwa ama dogi ndio ilikuwa inakufanya? Sielewi.
Si mtu alikuwa anajielewa after umedungwa hizo madawa.
Ni sawa, sikatai uko unajielewa, umepewa, umedungwa, umepewa dawa kwa pombe. Ndio nakuuliza, ni dogi ndio ilikuwa inakufanya ama wewe unafanya dogi?
Ni dogi.
Sasa aje, kwani hizo madogi zilikuwa robot?
Uh-uh.
Are they trained dogs?
Yeah.
They are trained dogs.
Like they are trained.
Okay.
Zinaweza kuwa zimetrainiwa, mimi sijui.
And you're just comfortable with the job? 2 years.
Yes, I was comfortable with the job.
So huko unaangalia hata background ya kwenyu useme like I'm not supposed to do away with this shit.
Okay, nilikuwa naangalia, so unajua home kuna shida, au kunatakikana pesa. Na nilikuwa naona Like kunatakikana pesa huko ushago, nataka pesa za food.
Pesa ya nini?
Like wanataka my siblings, they want to go to school.
So you are first born.
Yes. So tunaona pesa inatakikana huko ushago na naona inanipea pesa. So I was supposed to do that job.
So hii job ulikuwa unaifanya after kupatana na mzee huu boyfriend yako ama before?
Before.
So you started before?
Yeah.
Aya, hata kama you met with him before, hata sasa mkakuja mkapatana, mbona ungemwambia nyumbani kuko hivi na hivi, umwambie kama anaweza kupiga support?
Okay. Hata yeye alikuwa ananipigia support, lakini hiyo pesa haikuitoshe. Yeah, kwa sababu yeye alikuwa analipa rent. So unaona, na yeye bado anatakikana bado kwa ushago. Bado pesa inatakikana kwao. So I thought nilikuwa na stress. Yeah.
So maybe nikuulize, ili nyinyi ifike point ya kufanya hii shughuli hii, mambo na sijui kulala na umbwa, hii business kulala na hizi ma German Shepherd, ulikuwa unakubaliaje umbwa inakulamba surely? How?
Like si mi kitu nilikuwa after nilikuwa desperate, so mi after kuintroduce kwa hii kazi, mi nilikuwa nimeshazoea.
So nikuulize, si kwa ubaya sister yangu. So wakati ulikuwa kwa hii harakati ya kufanya hii shughuli na umbwa, ulikuwa na feel kitu, were you, sijui nikuulizeje, ulikuwa na feelings like you feel like nafanywa kitu ama how?
Yeah, ulikuwa nazo. Tulikuwa nazo.
How? How? Mnyama? Really?
Yeah.
So on the other side also ulikuwa una satisfy yourself?
Yeah.
Really?
Yeah.
So, okay, I'm sorry to ask you this. So between feeling ya, okay, mwanaume, I'm a human, and a feeling ya mnyama, hizi umbwa, which one is the best? Or they are just the same?
Yes, they are the same.
So mlikuwa mnarekodiwa or you are just doing it for fun to earn money? 'Cause mi najuanga kuna msaada inakujanga bure.
Yeah, tulikuwa tunarekodiwa. Yeah. So job, it is not our job. Walikuwa tu record. Sawa. Nipate pesa hapo.
So recording, so where were they taking these records?
Okay, hatukuwa tunaambiwa but zilikuwa zinarekodiwa.
Really?
Yeah.
So umesema biashara ilikuwa ya mzungu?
Yeah.
Mzungu mwenyewe ako Kenya ama anaishi up country?
Ako Kenya.
Really?
Yes.
So how many ladies wenye mmekuwa mkifanya hii biashara?
Ni wengi. Tuko wachache, tuko like 10, tuseme 10, 10 of them. Yeah.
Can I meet this your friend?
Yes, you can meet her. Nitajaribu. I can convince her. Yeah.
So how are you going to help your man? Okay, huyu mwenye mlikosa naye kwa sababu already alishapata hii infection, hii ugonjwa ya umbwa, and now aliniambia amekuwa aki go through under medication, akiugua sana. So what do you think, maybe aenda report hii kesi? What will you do?
Sasa mimi akienda kuripoti hapo itakuwa tu kesi kubwa. Lakini siwezi kitikia nishikwe.
So what will you do? Utafanya nini?
I can run away from Kenya.
You run away from Kenya.
Yeah.
You have money.
Yes, I have money.
So you want to flee where? Unataka kupeperukia wapi?
I can go Dubai.
Dubai.
Yeah.
So do you think huko ndio serikali iweze kupata?
Hawezi akanipata huko.
How sure are you? Umesikia tunasemanga serikali ina mkono mrefu?
Yes.
Because hata mimi mwenyewe I can organize ushikwe because hiyo ni biashara tuwezi kubali Kenya.
Utajuaje nimeenda Dubai?
Ah.
Huwezi kajua.
So So unataka kumaanisha like bado utaendelea na hii biz?
utajulia wapi? Naweza kwa sababu napata pesa poa.
So you are just looking money. You are not looking about your life.
Yeah, money talks. Money is everything.
But what's money? Money, pesa ni kitu inaisha. Sister, pesa ni kitu inaisha.
Hata kama inaisha itakuwa imekusaidia before ishe.
Oh my God. You are to, you, my friend, pesa ni kitu inaisha.
Okay, hata kama inaisha, naitikia inaisha, lakini itakuwa imesaidia. Hiyo inanisaidia.
But unafaa uchange surely. Because ujue the first thing unaharibu maisha yako, utaipata mme. Because anybody mwenye atakuwa anakuja into your life agundue that you're doing such a kind of a job, atakuwa anakuacha. So wewe unataka ukue uzeeke kama una mme ukiendelea kufanya hiyo shughuli.
Hapana.
And that's why I want solution.
Okay, I'll try. Unajua kitu ilikuwa imeingia mpaka kwa damu. I'll try for another job. I will try to search for another job.
Which job now?
Okay. Like you've said kuna kazi za hoteli, nitajaribu kutafuta kama nikikosa hapo hapo tu.
Ati hapo hapo tu. You are not serious.